Sio kila mtu anastahiki kutoa talaka, wala sio kila mtu anastahiki kupewa talaka.
Kutoa talaka. Talaka. Mhm.
Kwa hiyo kuna nguzo ambazo zinawajibikia zitokee zote hizi ndipo ikae talaka.
Mhm. Mhm.
Endapo itakosekana moja katika nguzo hizi, basi hapo patakuwa hapana talaka.
Hapana talaka.
Kwa hiyo bimashiati llahi taala tutaangalia leo katika hizi nguzo za talaka.
Inshallah. Bismillah.
Na tunajua kwamba katika nguzo za talaka au katika nguzo, kila ibada unayojua ambayo tunaifanya lazima iwe na nguzo.
Naam.
Hata mimi na wewe tunapotaka kusali kuna nguzo za sala, na endapo hizi nguzo tukisema tuziache, basi mimi na wewe tutakuwa hatuna sala.
Ndio. Hatuna swala.
Mathalan, kusoma suratul Fatiha ni lazima mtu ambaye anasali asome suratul Fatiha.
Mhm. Suratul Fatiha.
Haiwezekani tukasema kwamba tunaenda kusali alafu tukasema hatusomi suratul Fatiha, hapo patakuwa hapana swala, patakuwa kuna mchezo tu.
Hatusome Suratul Fatiha. Hapana swala. Mm.
Kwa hiyo na talaka vile vile kuna nguzo zake, na hizi nguzo kwa mukhtasar mdogo tunasema nguzo zipo tatu, lakini hizi nguzo tatu ndio zinazaa mambo mengine mengi zaidi.
Mm. Mm. Mengine madogo madogo.
Walikulli ruknin lahu shurut, na kila nguzo ina sharti zake.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaziona nguzo tatu ni kidogo, lakini unaweza tukataja sharti zikawa ni nyingi sana, tunaweza tukapata mambo mengi sana.
Ikawa ni nyingi, mengi sana.
Wanazuoni wanatuambia katika kitabu cha Mu'tamad fi Fiqh Talaq cha Imamu Sheikh Khalil hafidhahullah wa raa pamoja na Sheikh Kanubi, wanatuambia kwamba nguzo za talaka ni tatu. Ya mwanzo almutalliqu, yule ambaye anatoa talaka.
Kwa talaka.
Wa pili almutallaqatu, yule ambaye anapewa ile talaka.
Anapewa talaka,
Na ya tatu asighatu, yale matamshi, njia ya kuitolea ile talaka.
ya kutoa talaka.
Kwa sababu hatuwezi tukasema yale matamshi tu, kwa sababu upo uwezekano mtu akamwacha mkewe kwa kuandika.
Ndio
Kwa hiyo ile kuandika pia tunahesabu ni sigha, kwa sababu tunajua kwamba peni inapoandika ni miongoni mwa ulimi. Manake mtu anapoandika yale aliyoandika, manake ni sawasawa alitaka kuyazungumza.
kuwazungumza kayawasilisha kwa njia ya maneno ya maandishi.
Kwa hiyo kawasilisha kwa njia ya maandishi.
Mm.
Kwa hiyo tunasema yote ni sigha.